Harmonize ameshinda tuzo tatu nchini Marekani ambapo alishinda siku ya Jumamosi kwa maana ya usiku wa kuamkia siku ya jana Jumapili, ambapo alishinda tuzo za, I mean, hizo tuzo tatu ni za AEUSA kwenye vipengele vitatu: Artist of the Year 2023, Best Music Video kupitia video yake ya Single Again na King of the East and Bongo Afro Bongo Flavor. So tuzo zote tatu anazo msanii wetu Harmonize. Sasa katika kujikuta anasherehekea, anaahidi kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya mashabiki zake, lakini moja kati ya kitu ambacho ameahidi definitely atakifanya ni kufanya maandamano kutoka airport mpaka Konde Village. Yes, alafu anasema usiku huo itakuwa ni kukesha, yani mpaka asubuhi kusherehekea ushindi. Actually tangu ameshinda hii tuzo ameongea vitu vingi sana. Ameandika, sio kuongea, ameandika kwenye Insta story yake kama kawaida. Ameandika vitu vingi sana. Mara ya kwanza kabisa aliandika shukrani zake za dhati kabisa kuwashukuru wa Tanzania, lakini pia akasema huu ni mwanzo tu. Mara ya pili akasema amegundua hawatendei haki mashabiki zake. Zote hizi nitakuja kukusomea, ngoja lakini nikusomee hii alosema kwamba anafanya maandamano. So ya kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Harmonize aliandika hivi: tangu muziki wetu au niseme sanaa yetu ianze, sikumbuki lini mara ya mwisho msanii kutoka Tanzania kulipatia taifa hili la Mama Samia tuzo tatu za kimataifa. Kaeka emoji yake anawaza hapo, anasema ndani ya usiku mmoja, moja au mbili nakumbuka, ila tatu sina kumbukumbu. Kwa hiyo paredi litaanzia airport mpaka Konde Village, alafu tunakesha mpaka asubuhi. Soon na warudia na tarehe pamoja na saa nitakayotua. Konde Gangs, muda wenu wa kutamba. So yeah, anasema kwamba hakumbuki vizuri tangu hii sanaa yetu ya bongo au muziki wetu uanze, ni msanii yupi amewahi kulipatia taifa hili la Mama Samia tuzo tatu mfululizo kwa usiku mmoja? Moja au mbili anakumbuka, lakini tatu hakumbuki. Kwa hivyo, kwa heshima ambayo ameileta nchini kwetu, basi paredi litaanzia pale airport and then litamalizikia Konde Gang, alafu kutakuwa na mkesha. Soon ataturudia na tarehe pamoja na muda atakaotua Bongo ili watu wa paredi, I mean paredi tuanzie pale airport. Can't wait. As I told you, nitakuja kukusomea hata zile ambazo aliziandika mara ya kwanza. Mara ya kwanza aliandika kuwashukuru mashabiki zake, akaandika one of big night in the game, big night in my music career. Asanteni sana nyote mlionipigia kura, asanteni pia mliotamani kuona hili linatokea. Huu ni mwanzo. Special thanks to AEA USA. Nimepokea salamu za hongera na pongezi zenu za dhati. Ninawashukuru sana Tanzania to the world. And then ya pili akaja kuandika, binafsi yangu tangu nianze muziki nilijitahidi sana kutokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed. Anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninaahidi tu kuanzia mwakani tunakula nao sahani moja. Kila tuzo tunapambania kwa maslahi yenu, Konde Gang FC and taifa kwa ujumla. So Harmonize anaahidi kwamba hatoishia hapo kwenye swala la tuzo, yani atawania tuzo mbali mbali kutokana na kwamba amekuwa akiwa disappoint kwa kuto kuwania hizo tuzo. So anajiona kabisa kuanzia mwakani atakuwa mwaniaji tuzo mzuri. Niseme tu hongera nyingi ziende kwa KondeBoy Harmonize kwa sababu ametuheshimisha bana. Harmonize amejua kutuheshimisha tuzo tatu usiku mmoja. Ha. Nyinyi ametuheshimisha huyu bwana, ametuheshimisha sana. Anyways, nataka niseme tu kwamba pengine hii ni tuzo ya kwanza kwa Single Again, lakini as long as I may decide kwamba atakuwa mtu wa tuzo, basi kuna tuzo nyingi sana atazipata kupitia Single Again, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda viral worldwide, lakini pia tayari ishafanya marekodi, imevunja marekodi huko kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki, lakini pia as you can see Single Again ni ngoma nzuri sana, pengine kutokana na kile ambacho kimeimbwa ndani bado kinaishi. Unajua watu wanaachana leo, kesho wanarudiana, kesho ukiwa single tena inakuwa your favorite song. Mkirudiana tena utaendelea na ngoma nyingine, lakini tena mwingine akiachana na mtu wake inakuwa favorite song. So nafikiri kitu kilichomo mule ndani ndo kinafanya ngoma izidi kuwa kubwa day after day. Lakini pia ni ngoma ambayo Harmonize aliahidi kwamba atakuja na remix kadha wa kadha, kwa sababu yeye mwenyewe anakiri wazi ni ngoma ambayo imempeleka viral to the world and he can't deny it. Na tayari aishatupa remix moja akiwa na Ruger kutoka Nigeria, one of the biggest remix in the world. Lakini pia kuna remix nyingine inakuja na Nkosazana Daughter. You know me, siwezi kulitaja hilo jina kawaida. The girl from South Africa. So sijui ni lini inatoka actually, I don't know. Na nafikiri itakuwa na video tayari kwa sababu kuna kipindi alionekana yuko location nchini Afrika ya Kusini and then alikuwa na Nkosazana Daughter. So anything can happen at any time, lakini can't wait kwenda kuandamana huko Airport mpaka Konde Village kwa sababu you know what he is doing. Anasherehekea ushindi wake. Tuzo tatu so mchezo nyinyi, tuzo tatu so mchezo nyinyi. Anyways, chochote ambacho unacho wewe unaweza kuniambia hapo kwenye comment, lakini bado nakukumbusha kwamba Harmonize ana safari ndefu sana ya kuja kutuletea tuzo. Tunataka tuzo kubwa kubwa, japo na hizi alizozipata ni tuzo kubwa sana, but we still grinding for him apate tuzo nyingine kubwa, kwa sababu kupata kwake tuzo ndo taifa kuheshimika, ndo analiput there taifa letu. So tuzidi kumwombea, lakini pia kuwaombea wasanii wetu wote ambao wanawania tuzo za kitaifa wazidi kuzileta. Sema Tanzania mwaka huu umekuwa mwaka wa tuzo za kimataifa. Unajua wakina Diamond wamepata tuzo kule Rwanda, wamepata MTV Emma, and then wakina Rayvanny wamepata tuzo nyingine za kimataifa, wameparticipate kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. And this time around Harmonize na tuzo tatu. What? This is so unbelievable, but we are so so grateful. So we still grinding for our artists, na yeyote ambaye anafanya kitu kizuri basi tuna grind kwa ajili yake, na Harmonize umetuheshimisha bana. Big shout to you and keep grinding our brother, kwa sababu the world is yours nowadays. So mi niseme tu hongera, au kuna kingine ambacho natakiwa kukiongezea hapo? Kama kuna kingine na kuachia nafasi wewe kiongezee hapo, lakini mimi nitamwacha Harmonize na hongera. Una lolote, you know where to drop your comment, right? Mi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mi ni Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye bye.